KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hope tutakuwa tunamfahamu vizuri huyu kijana ambaye anaitwa kwa jina la OG ambaye alishawahi kuwa ni mpenzi wa Niffer. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia kuna kipindi fulani tuliona Niffer aliweza kutangaza rasmi akasema kwamba hayupo naye tena kwenye mahusiano na hajihusishi na chochote kile ambacho anakifanya. Lakini pia Niffer aliweza kuwatangazia mashabiki zake, mafani zake, so chochote ambacho kinahusiana na huyu jamaa OG means kwamba hakipo tena katika mikono yake na hawazungumzi na vitu kama hivi. Umeelewa vizuri, means kwamba walikuja waka break up OG pamoja na Niffer. Sasa mapema leo hii tumeona ndugu yetu, kuna taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zina trend kina mwezi kinoma noma zikimhusisha huyu jamaa bana OG, ambapo kwa by the way amepata umaarufu kupitia Niffer mara baada ya kuweza kwa kipindi kile ipo kwenye mahusiano na Niffer, ndo umaarufu wake uliweza kukua zaidi kwa sababu tulimfahamu kupitia Niffer. Sasa huyu kaka, kitu ambacho kimemkuta this time around ni kwamba anadaiwa fedha bana, kodi sehemu zake ambazo ya biashara yake ambayo alikuwa anaifanya. Sasa ikapelekea mpaka wale watu wa mikopo ambao waliweza kumkopesha hizo fedha wameweza kuja kukesha kwenye duka la OG wakisubiri fedha yao, huku wakidai kwamba amekuwa ni msumbufu kwenye kurudisha marejesho ya mkopo ambao ameweza kuukopa na imeenda kwa muda mrefu, umeelewa vizuri. Sasa inavyoonekana kuna dada hapa ambaye anakuwa anazungumza ndo alikuwa amekaa kama mdhamini na vitu kama hivyo. Sasa na kutokana na aina ya mkopo ambao alikuwa ameukopa, mdhamana ilikuwa ni kuweza vitu vyake vile vya ndani, yani amini kwamba dukani, duka lake ndio lilikuwa ni kama dhamana. Sasa utamsikia vizuri huyu dada akiwa anavizungumza hivi kama mdhamini kwa sababu watu wa mkopo nao like kama wataka chukue vitu, wanamtishia huyu dada kuweza kuchukua vitu vyake kwa sababu ya mkopo ambao alikuwa ameweza kumdhamini huyu OG. Sasa hebu naomba angalia hii video hapa kwa ufupi, alafu then niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea.
Mtoto yupi?
Ah.
Ah, ongea naye.
Dakika 10 zishapita bwana. Oh. Chekesha. Kwa namna tufanye muda bado jua bado liko toto. Fanya namna tu.
Akikubali
Fanya namna hapo tuchekeshe. Ndio maana hataki kuongea na mimi huyo. Mashia mchana hataki kuongea na mimi, muda wote anachagua kuongea naye. Aongee na mimi. Anachagua mtu akuongea naye, kaa pembeni, akae pembeni, amempa mkopo geto.
leo umesikia tena, nimefahamu vizuri.
Hapa hapa.
Leo ndio mwanzo na mwisho, nataka tumalizane na OG.
Yaani ndio hivi.
Halo? Eh,
Hivi mbona mimi unanisababishia matatizo rafiki yangu?
kwa nini?
Kwa nini hauwalipi watu hela kila wiki watakuwa wanakuja kwangu, wamekuja mimi kule kwangu mimi wananianzishia fujo, wananijazia watu, ndio mambo gani hayo?
Mimi nishaambiwa subiri hapo hapo. Wewe kwani uko wapi?
Wamekuja ofisini kwangu wanasema mimi ndo nitoe hela au wakachukua vitu nyumbani kwangu niongozane nao nyumbani. Nimewambia twendeni dukani kwake, dhamana ni duka lake, mchukue vitu vyake, mimi sitaki, nitoke kwenye hii dhambi. Tokea jana mimi napigiwa pigiwa simu kama nadaiwa, kama polisi, sijui kama nini. Simu hii hapa nasema niwape simu.
Mzee.
Loudspeaker sikie mdhamini. Kwa nini
Dukani kwako.
Mdhamini hawezi kutoka bila hela hiyo, mwambie kabisa. Yaani kama ni kumchelewesha utamchelewesha mdhamini hapo.
Mimi naambiwa huku stoki bila hela hiyo. Mimi natokaje kwenye hii dhambi?
Kutoka uongo.
Kila siku nitakuwa nasumbuliwa hivi.
Tuwekee hela hapa
Yaani
Hebu mwambie Devi asubiri.
tukutoke.
kutoka wewe.
Yote ikamilike hapa tukutoke mzee.
Eti wekee yote ikamilike.
Kamilike hela ndo utoke.
Choka baba, mle jana mpaka saa 4 hapa tuko hapa usiku jana mpaka saa 4 hapo bado
Hapa tuko hapa usiku jana mpaka saa 4 hapo bado tunaendelea mambo ya ajabu ajabu hapa. Tuko hapa mpaka tupate hela yetu.
Devi,
Hello?
Yaani unajua wanakuchelewesha mambo yako.
mpe simu Devi, mpe simu Devi.
Devi anakusikia.
Nakusikia kaka hapo.
Mpe simu yeye.
Nakusikia.
Umesikia?
Eh.
Wewe uko ofisini hapo?
Tupo wote.
Tupo hapa. Wote sasa hivi gani tuongee kabisa.
Ah, sogea, sogea, sogea kwa nje hapo nikuelekeze.
Kivipi? Hiyo hapo ishaambiwa kwamba hairuhusiwi.
Ah, wewe sema tu hapa hapa kaka, unajua yani wewe tu ongea
Naelewa, sogea, sogea.
Hiyo hairuhusiwi.
kwanza.
Basi mmalizane, kama mnachukua vitu mchukue, mimi nisitoke tena kwenye hii kesi kila siku.
Ongea
Kwa nini mimi nifuatwe?
Ongea utakusikia.
Ongea tusikie wote, mimi nimechoka kufuatwa fuatwa.
Wewe ongea tu kaka bwana.
Ah.
Wewe unataka kumwambia nini?
Akutoe pembeni mkopo ulipa wewe mwenyewe.
Kama mkienda kuongea pembeni, msinipigie simu, msinifuate.
Ongea pembeni.
Hapa hapa.
Yaani msinifuate tena wallahi.
Yaani jasho unalipa wewe ukienda pembeni.
Tuko hapa hapa, yaani tuko hapa hapa tu.
Hivi kwa nini kwanza siwamalizie tu hela yote mimi nitoke kwenye hiyo dhambi?
Yaani bora tu
Hata hela yote tusepe, yaani ikamilike sisi
mpaka saa 4 usiku tuko hapa hapa tuko jana, unaona?
tumesimama hapo nje hapo. Shahidi huyu hapa jamaa mpaka anaondoka nyumbani amekuwa tayari.
Yaani pamoja ana ahadi za kiuzushizushi sana yani. Unaona? Dakika 5, dakika 10, dakika ngapi haweki hela. Unaona?
Kwa hiyo muda hatuna, yaani huo muda sisi hatuna.
Ashiki simu tena.
Yeye aweke yeye atondoke. Kama vipi aweke hela yote, yaani hela yote tuondoke sisi. Mavitu kibao sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.